Unajisikia huru tu kumsema kivyovyote vile kwa sababu hayuko kama wewe. Unataka watu wafanane na wewe, alafu tunajifunza tufanane na Kristo, sio na mtu fulani. Sisi tofauti zetu zitakuwepo ndogo ndogo kwa sababu tuliumbwa kwa namna tofauti tofauti, na walezi pia wanatofautiana. Aliyekulea sio aliyelea. Kwa hivyo lazima kutakuwa na vitu vinatofautiana hapo. Kama utawajali watu vilivyo, watasikiliza pia kile unachosema. Na kama watu utawajali vizuri, hata vitu unavyotamani wavifanye, watavifanya, maana wataiga. Bwana asifiwe sana. Kama utawajali watu vizuri, hata kabla hujawaambia fanyeni hiki, watafanya, maana wewe ni rafiki yao. Ila ukiwalazimisha wafanye kwa kuwakazia macho, watatenda kidogo kwa kuogopa ukiwa pamoja nao, ila ukishaondoka wataacha yote. Kwa sababu wanasema, tumepata nafuu sasa, yule aliyekuwa anatulazimisha kufanya hivi hayupo. Ila wakitenda kutoka moyoni, kwa sababu ulikuwa na urafiki nao, yanabaki hata ukiwa hupo. Wanafanya hivyo. Kwa hivyo ili tuwalete watu kwa Yesu wawatengeneze, pawe na uhusiano mzuri kati yetu na hao watu. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo lingine la tatu, wewe ni Mkristo, watu wanataka waone karama za Roho zikitenda kazi ndani yako. Wanataka waone hekima, wanataka waone ukiwachunga, wanataka waone ukiwasaidia na kupunguza uzito wa matatizo yanayokabili. Kwa hivyo matunda ya Roho yanategemewa kuonekana kwetu, ndipo watu wamjie Kristo. Jambo la nne, tuwe tunawashirikisha watu. Hata kama unajifunza naye, mshirikishe hata kusoma, naye asome. Tusifanye kila kitu wenyewe. Hii itasaidia watu wapate nguvu ya kufuatana nasi. Lakini pia jambo jingine, tuwe watu wanaopenda mabadiliko ili tuwasaidie watu. Hata hao watu ambao wanafikiri sio Wakristo, usifikiri kwamba vitu vyote wanavyofanya ni vibaya. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vizuri tu, sio kwa sababu ni sio Mkristo unamkosoa kila kitu. Watakataa pia na ya kwako yote.
Angalia pembeni
Akifanya kimoja kizuri, mpongeze. Haleluya.
mtengeneza
Mwambie katika hili liko vizuri, huku kimshawishi taratibu aje katika kile ambacho Mungu amekupatia ili umpatie yeye.
nataka iende juu kubalance hapa, tegemea na mtu alisimama pale,
Ndugu zangu, katika kipindi cha uongozi hatuwezi kuwaongoza watu wakafika pale ambapo hatujafika sisi.
kuzunguka unapiga seti
Watu wanaishia pale pale ambako sisi tunaoongoza tunakoishia.
sasa, kwenda pale tunamfuata
Kwa hivyo tukitaka watu wawe kwenye viwango vizuri vya kufanana na Kristo, tuwe namba moja kufanana nani?
angalia kijuu, unaona hii focus unaona hapa hivi kuna picha hapa, kuna picha
Na Kristo. Bwana asifiwe sana. Tunataka tumuone mtu fulani amekuwa mzuri.
tengeneza pate picha
Sio, hatuanzi na huyo mtu, tunaanza na sisi wenyewe.
taratibu, mfuate mtu
Na Bwana anahitaji afanye kazi kupitia kwetu kuleta uamsho mkubwa sana duniani.
una move ndio move au bora mjaribu tena, tafuta bora
Tukimruhusu leo atafanya. Si tu kipindi cha mitume alitenda, atafanya leo kama tutamruhusu afanye.
focus picha
Utendaji wake uko vile vile, ila amekosa wa kutenda kazi na yeye. Anakuta watu kila mmoja yuko kwenye mambo yake. Mchungaji mmoja alikuwa na utaratibu mzuri ambao nimeupenda. Aliulizwa na mtu fulani, alikutwa akiwa ameketi kivulini, kaulizwa, hivi mchungaji, ratiba yako ikoje? Akasema, mimi ratiba yangu huwa kila siku namuuliza Mungu anachotaka nifanye ndicho ninachofanya. Na kwa kufanya hivi mtu fulani alifufuka. Yule mtu akasema, ha, uliwahi kufufua mtu? Akasema, hapana, sikuwahi kufufua mtu, ila Mungu alimfufua. Ilikuwaje? Akasema, siku moja
unaona fanya
niliamka kwa ajili ya kwenda kwenye majukumu yangu ya kawaida, maana huwa namwambia Mungu anipe ratiba yake. Asiponipatia ratiba yake nafanya kile ambacho nakiona ni halali kufanya.
picha nzuri picha nzuri
Hasa siku hiyo niliamka nikiwa na ratiba, lakini nilijikabidhi kwake ili anitume kwenye kazi anayotaka niifanye. Hasa nilipoona hajanielekeza, nikaendelea na ratiba yangu. Nilitoka nyumbani ili niwahi kwenye baraza mahali fulani. Kulikuwa na kanisa ambalo kulikuwa na kikao.
kama huyo
Nilipokuwa naendesha gari kuelekea kwenye kikao, kasikia sauti ikisema, ukikuta barabara ambayo kuna mti umeanguka iko kushoto kwako utaifuata.
kuna mtu alimfuata inakwenda taratibu taratibu.
Asema nikaifuata ile barabara, nilienda alafu kwanza nikasitasita sijui nifuate, baadaye nikasema ngoja niifuate tu.
Maiki fulani sauti moja kwa moja.
Nikaenda. Sema nilienda nikafika mahali nikakuta kuna watu wamekusanyika kwenye nyumba, alafu wananishangilia, wanasema ha, bora umekuja mapema, umekuja tunashukuru, ila umechelewa. Akauliza, mnanifahamu? Mbona mnasema nimechelewa? Mnanifahamu? Sema tunakufahamu. Lakini wengine wanalia. Akauliza, sasa mbona mnalia? Wakamwambia, unajua tulipata shida hapa, mama alikufa, na wakati anakufa tulikataa, tukamwambia Mungu hatupo tayari kuishi wenyewe, tunamhitaji mama, sisi bado ni wadogo, tunahitaji msaada wa mama. Anasema tulipomwomba Mungu hivyo akatuambia kuna mtu atakuja akiwa anaendesha gari nyeusi hivi, atamsaidia mama yenu, atafufuka, atamfufua mama yenu. Kwa hivyo tulitarajia ungekuja tangu jana, ndio maana tunashangaa mbona umechelewa, lakini ashangaa sana. Basi akawaambia naomba mnipeleke alipo. Wakaenda naye mpaka pale kwenye chumba alipolazwa marehemu. Akamshika mkono yule marehemu, alafu akamwambia nyinyi wengine tokeni. Akabaki naye pale kwenye chumba. Akamwambia Mungu, umenileta hapa, watu wako wamepata msiba kupotelewa na mama yao, ila wanasema hawataki kuishi bila mama yao. Hii ni ratiba yako iliyofanya ukanileta hapa, naomba ufufue. Ombi lake linakwenda kuisha na mama yule anaamka katika usingizi wa mauti. Bwana asifiwe sana. Akafufuka. Kuna watu fulani wamezikwa kwa sababu tulikataa kutumiwa na Mungu. Tungeruhusu kwenda misiba fulani isingekuwepo. Tungemruhusu atutumie. Hata wagonjwa fulani wanaoteseka tungemruhusu Mungu, huenda wengi walikuwa wameshapata uponyaji. Ngapi ambao wanamwambia Mungu, nipo hapa, nitume mimi, naomba unitumie kufanya kile ambacho nataka nikifanye. Yupo kazini kwa ajili ya kusaidia watu, tukiitikia tutaona akitutumia kuwasaidia watu. Tusimame tuombe. Asante sana Mungu wetu kwa nafasi nzuri ambayo umetupatia. Kumbe upo kazini kwa ajili ya kumsaidia mtu atoke dhambini. Tunashukuru kwa kutukumbusha hili. Tunaomba utusamehe pale ambapo hatujashirikiana na wewe katika kazi ya kumtoa mwanadamu katika makosa. Sisi wenyewe tunaomba utusamehe tulipokosea. Hatutaki dhambi Bwana, ila nguvu zetu ni dhaifu, hatuwezi wenyewe kuishi maisha matakatifu. Tunaomba msaada wako. Tutakase kwa damu ya thamani ya mwana wako Yesu Kristo, na ututumie nasi kuwaleta wengine ili uwatakase nao. Kwa jina la Yesu, amen.